Ndege aina ya Delta imepata ajali ikiwa na abiria 76 na wafanyakazi wanne ambapo ilikuwa ikijaribu kutua majira ya saa 9 alasiri katika jiji kuu la Canada baada ya kuruka kutoka katika taifa la Marekani. Ndege aina ya Delta imepata ajali ikiwa na abiria 76 na wafanyakazi wanne ambapo ilikuwa ikijaribu kutua majira ya saa 9 alasiri katika jiji kuu la Canada baada ya kuruka kutoka katika taifa la Marekani. Shirika la ndege lilisema hakuna maelezo kamili ya chanzo cha ajali hiyo au jinsi ndege hiyo ilivyoweza kupinduka huku mabawa yake yakiwa yamekatwa yametolewa. Ni mapema sana na ni muhimu sana tusikie. Tunachoweza kusema ni njia ya kurukia ya ndege ilikuwa kavu na hakukuwa na hali ya kupita upepo. Vilevile watu 18 walithibitika kujeruhiwa katika ajali hiyo na hakuna vifo vyovyote vilivyoweza kutokea. Afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya uwanja wa ndege wa Toronto, Deborah Fleet, aliambia mkutano wa wanahabari kuwa tukio hilo halikuhusisha ndege nyingine yoyote. Vilevile uwanja wa ndege ulisimamisha safari zote za ndege baada ya tukio hilo kabla ya kuzirejesha muda wa saa 11 usiku kwa saa za huko, zaidi ya masaa mawili baadaye. Waziri wa uchukuzi wa shirikisho Anita Anand alithibitisha kuwa kulikuwa na watu 80 kwenye ndege hiyo. Ninafuatilia kwa karibu kisa kibaya kwenye uwanja wa ndege wa Pearson kinachohusisha ndege ya Delta Airlines 4819 kutoka Minneapolis, alichapisha kwenye X. Bodi ya usalama wa usafiri ya kanda ya Kikanada ilituma timu ya uchunguzi kwenye tovuti ya ajali hiyo, lakini pia walisema watasaidiwa na utawala wa usafiri wa anga wa Marekani, ambapo pia nao walituma timu kwenye eneo hilo la kituo, kulingana na katibu wa uchukuzi wa Marekani Sean Duffy. Mtazamaji, kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia chaneli hii ya Sanduku la Habari uweze kujipatia taarifa kede kede za kushangaza na zinazojiri ndani ya ulimwengu na hata ndani ya taifa letu la Tanzania. Subscribe, like, share, comment ili uwe wa kwanza kabisa kupokea taarifa zetu. Karibu sana.